Kimataifa, na mpaka sasa hivi sisi kama TRA hiyo nafasi bado tunayo, tubakiza michezo 7. Kwa hiyo nguvu sasa hivi kabla ya kwenda kwenye break ya kalenda ya FIFA, tuna mechi tarehe 20 dhidi ya Mtibwa na tuna mechi tarehe 24 dhidi ya Fountain Gate. Mechi hizi mbili zote tunakwenda kuzicheza katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid pale Arusha. Kwa hiyo tunahitaji kwenda kufanya vizuri. Kwa hiki ambacho kimetokea, sisi ni kiboko ya wanaume wa Dar, bado hatujaweza kutoka kwenye hilo. Sisi ni kiboko kwa sababu hawa walikuja kwetu wametushindwa, wao tumekuja huku kwetu wametupata. Kwa hiyo kila mmoja anatamba kwao, lakini kwa mara nyingine nazungumza tena hapa sasa, tumeshamalizana na Simba Sports Club, tunakwenda kujipanga kwenye mechi zinazokuja. Lakini kwa mechi ya Simba sisi tayari tulishapata mwanga kwenye mechi ile ya ligi. Kwa hiyo ninachokiamini katika msimu ujao Simba hawezi kupata pointi yoyote kwa TRA. Amepata leo na amekuja kwa kukamia mechi. Nilikuwa nawauliza, achana naye, nilikuwa nakuuliza kam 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 kam, wewe leo ulikuwa unakamia hii mechi, ulikuwa unakamia ili uende wapi?
Nusu finali.
Nusu fainali ipi Ahmed? Nusu fainali ipi?
Ya kombe la CRDB.
Mmemsikia? Huyu ni mbinafsi. Sawa, huyu ni nini? Ni mbinafsi, lakini ubinafsi wake wacha tumwache nao hapa. Mimi rafiki yangu nakutakia kila laheri kwenye subiri.
TRA ni wazuri.
Mimi nakutakia kila laheri kwenye hatua inayofuatia.
Nashukuru sana.
Sawa, nakutakia kila laheri na natamani uone unaenda mbele zaidi. Na sisi tumepata experience nyingine kwa msimu unaokuja, lakini hii ni ahadi nawapa.
Nashukuru sana. Ndio.
Msimu wa 2026-27 Simba Sports Club hatochukua pointi hata moja, hata goli la offside, hata shot on target akikutana na TRA kama ilivyokuwa Young Africans, aidha iwe ni kwake ama iwe ni Arusha.
Kama ilivyokuwa Yanga.
Leo wanaume wa Dar bado hawana sababu ya kujisifu, kwa sababu walitakiwa wajisifie wakija kule kutufunga Arusha. Hizi goli nne ambazo Simba ametufunga leo, hizi goli nne ambazo Simba ametufunga leo, ingelikuwa Simba Sports wametufunga kule Arusha, ningesema kweli wanaume wa Dar wamepata mtetezi, lakini ametufunga hapa uwanja huu.
Kwa hiyo bao nne hazikutoshi wewe. Bao nne hazikutoshi. Ndivyo mtoe bwana. Anazungumzia ya msimu ujao.
Kwa hiyo ndio maana na mimi nimewapa angalizo, mimi na Simba sasa hivi hatutakutana tena, si ndio?
Tumemalizana.
Tumeshamalizana kwenye msimu, tushamalizana. Ah, sio kwa niende niende, subiri kwanza, niende muda wako unataka kuongea nini?
Nitakualika Simba Day pita huko wenu. Muda wangu wa kuongea. Nimekufunga goli 4.
Hizo goli nne wewe unajisifia nini kufunga goli nne?
Hivi mnajua
TRA anasema tumefungwa na mtoto wa miaka 9. Kanuni inasemaje? Miaka 9. Kanuni inasema kuna under 17, kuna under 20 na senior. Wewe mtoto wa miaka 9 anakuja kucheza?
Ndo ana 17 hiyo.
Jamani, naombeni shirikisho wale ambao tumepanga hii ratiba. Ahmed kashasema huu ushindi wa Simba wa leo ni batili. Haiwezekani wachezeshe mtoto wa miaka 9 aje akutane na timu ya mamlaka, si ndio? Haiwezekani. Kwa hiyo naomba ndipo kakangu huko hapa, mimi kesho tunaandika barua kupinga ushindi huu wa Simba na tunahitaji hii mechi irudiwe na tutafute mkaguzi akague wachezaji wote wa Simba kuanzia umri, afya na kila kitu alichokuwa nacho, ili sisi ndio turudi tukacheze.
Ai.
Unavyomwona ana miaka 9, si ni utani?
Nani? Kasema hakuna utani kwenye mpira, hamna utani. Kasema kuna mmoja alinani, kuna mmoja, kuna mtu alisusa, aliondoka, mwenzake alifanya utani kupiga mpira, yeye akakimbia golini.
Simuulize mwacheni aende bwana.
Sasa
Bwana Ahmed, mbona umecheka sana hivi? Mbona umecheka sana hivi?
kwenye mpira utani huko hamna.
Hiyo nzuri.
Hiyo nzuri.
Hiyo nzuri.
Kwa hiyo nipite wapi?
Pitia huko. Pitia huko.
Kodi yetu jamani, nywele zangu, kodi yetu.
Kushuka wewe.
Ngoja subiri Ahmed, kodi yetu.
Goli 4. TRA ni wazuri mkicheza Arusha. Ama TRA ni wazuri mkicheza na timu nyingine.
Kila mtu ana subiri. Sisi TRA ni wazuri kote kote. Tumecheza Arusha, tumecheza Dar es Salaam, lakini leo mmekamia mechi.
Sasa basi niongee, tazimiwa taa.
Acheni kukamia.
Tazimiwa taa. Jamani, mpisheni aende.
Mnakamiaje mechi? Haya, kwa elimu.
Utajaza YouTube za watu.
Wapo. Naambie.
Mambo.
Safi vipi yani? Safi. Kaka.
Usoni hamna, moyoni nyoko.
Utawala mkubwa wa dakika 90. TRA leo tuliweza kuwakamata vizuri Bila shaka mwalimu Stephen Barker amefanya homework yake vizuri, amewastadi TRA kwenye mechi zote mbili ambazo tumecheza nao, na uzuri ni kwamba tumecheza nao mechi tatu kwenye kipindi cha muda mfupi. Kwa hiyo ni rahisi mwalimu kukaa na kufanya homework yake vizuri na kuangalia ubora wao na udhaifu wao. Kwa hiyo kwenye meza ya kiufundi Stephen Barker ameshinda pakubwa, kwa sababu alifahamu udhaifu wa TRA uko wapi, alifahamu ubora wa TRA uko wapi na silaha ya TRA ni nini, akaweza kudhibiti na hatimaye tukaweza kuwa outshine na tukamfunga magoli 4. Sisi kwetu ni fahari kubwa, ni faraja kubwa, ndiyo robo fainali ambayo imezalisha magoli mengi kweli kweli, na ndiyo robo fainali ambayo ilikuwa haitabiriki, lakini mwisho wa siku tumepata ushindi wa magoli 4. Hongera kwa benchi la ufundi, hongera kwa mashabiki wetu na hongera kubwa kwa wachezaji wa Simba Sports Club.
Robo fainali ambayo ilikuwa haitabiriki, mmeweza kufunga kisingirizi kwa mabao 4.
Ahmed, ulisema kwamba
Mpinzani aliyoko mbele ni Coastal Union. Kwa sababu hii ilikuwa haitabiriki, ilikuwa inatabirika na mnaona matumaini ya kuchukua ubingwa.
Ya, tunakoelekea ni nusu fainali. Coastal Union na wenyewe sio timu mbaya sana, na kama sikosei wana uzoefu mkubwa na kombe hili wameshacheza mpaka fainali. Kwa hiyo wanajua kitu gani cha kufanya hasa zinapokuja mechi za knockout. Nusu fainali na yenyewe itakuwa ni ngumu, lakini muda wake utafika. Tutajipanga kwa muda wake, tutajiandaa, lakini niseme tu kwamba itakuwa ni nusu fainali bora na nzuri kweli kweli.
Nabi Kamara amerejea uwanjani. Tueleze kidogo, alikuwa anapitia nini na hii leo umeonaje?
Ni mambo ya rotation tu. Mwalimu anapanga nani aingie, nani acheze, nani asubiri. Kwa hiyo baada ya muda mrefu Nabi Kamara ameweza kumshawishi mwalimu mazoezini na leo hii kampa nafasi, amefanya kazi yake ipasavyo. Ni jambo la kutia faraja kuona ya kwamba kikosi kinazidi kutanuka, watu wanazidi kuaminiwa, na uzuri wa hivi sasa Simba Sports Club kila mchezaji ambaye anapata nafasi anaonesha uwezo mkubwa, anaonesha ubora wa hali ya juu. Nafasi haijamilikiwa na mchezaji fulani, pia nafasi ina option yake.
Duchu ndo man of the match.
Kwa mchezaji akipewa nafasi anaonesha ubora mkubwa, kwa sababu hana uhakika mechi inayokuja kama atapata nafasi, na hiyo kwetu inatupa faida kubwa ya kuwa na kikosi kipana na ushindani ndani ya kikosi.
Ni namna gani ya kumzuia Chama asifunge?
Swala la mwisho, swala la mwisho.
Namna gani?
Ya kumzuia Chama asifunge, maanake kila mechi anaweka.
Hakuna namna, labda akose mwenyewe tu kwa kudra za Mwenyezi Mungu, lakini hakuna mchezaji yoyote ambaye anaweza kumzuia Chama asitimize majukumu yake uwanjani. Ana uwezo mkubwa, ana utulivu wa hali ya juu, ana akili ya mpira wa miguu, ana uwezo wa kufunga, ana uwezo wa kupasia. Ndio mchezaji ambaye anaibeba timu kwa asilimia kubwa kweli kweli, akishirikiana na wenzie. Na katika mechi ya leo amefanya kazi yake, kamaliza, mwalimu kampumzisha kwa ajili ya kujiandaa na mechi ya Coastal Union, akampa nafasi mtu mwingine, naye alioingia vile vile ameingia, ameonyesha moto wake. Ni dhahiri shahiri ya kwamba hivi sasa Simba Sports Club hatuvizii lineup kuangalia aya, huyu leo hayupo, unaanza kupata mashaka.
Kuna watu wanavizia line up kweli?
Hii ni mechi ya tatu kama sikosei. Shomari Kapombe hayupo, lakini wala hakuna wasiwasi. Anayepewa nafasi yake anafanya kazi nzuri na anakuwa mpaka mchezaji bora wa mechi ngumu kama hii. Yote kwa yote, Simba tunazidi kuchanja mbuga na sasa tunaelekea kwenye nusu fainali na malengo yetu, yani breki yetu ya mwisho ni ubingwa wa kombe la CRDB.
Asante Ahmed.
Jamani, asante.
Oya, mic.